Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Burudani ya aina yake imetawala siku ya jana katika hafla ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi kwa watu wenye ulemavu kwa mwaka wa 22 sasa, ambapo mastaa mbalimbali ikiwepo Ben Pol, Vanessa Mdee, Jux ya Moto Band, Msaga Sumu, Ommy Dimpoz, Shetta na Belle 9 kati ya wengine wengi walitumbuiza. E-Newz kutoka eneo la tukio tumefuatilia kwa karibu kabisa burudani yote hiyo, pia kupata nafasi ya kuongea na mastaa hao wote, ambapo mbali na kuishukuru IPP pia Dr. Reginald Mengi kwa tukio hilo, wamesema hiyo ni nafasi ya pekee ya wao kukutana na sehemu kubwa ya mashabiki wao ambao muda mwingi wanakosa nafasi ya kuhudhuria show zao kama wanavyoeleza wenyewe hapa.
Kwanza mi nimeshukuru kualikwa na mkurugenzi wa IPP. Kiukweli ni heshima kubwa, wasanii tuko wengi unajua. Alafu mimi nimekuwa najitahidi nafanya fanya kidogo charity Dodoma wapi, najitahidi. Umeona? Kwa hivyo kwa hapa da mara nyingi tunaenda kama hivyo kwenye vituo na nini, lakini event kama hivi, kwa event kabisa special kwa ajili ya kitu kama hiki, hata mimi nazimiss kama hivi tuna perform nini, watu wanatuona, wengine hawawezi kuja kwenye show za usiku wa manane na vitu kama hivyo.
Of course mimi nitoe sana pongezi kwa sababu hiki ni kitu cha tofauti sana, tofauti na ideas zingine. Unajua kuwa pamoja nao kwa mimi performance ambayo nimeifanya, natamani ningepata muda mwingine hata tuendelee kukaa hapa kwa sababu watu walikuwa wanataka picha pale na vitu vingi, lakini muda umekuwa mdogo, lakini of course nadhani next time tunaweza tukawa pamoja zaidi na zaidi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi kama sisi tunasaidiwa na Mwenyezi Mungu amenisaidia katika kikundi cha Moto Bendi. Najisikia faraja sana. Mwenyezi Mungu amsaidia. Anajisikia furaha sana. Na kama siku ya leo ndo zaidi kabisa najisikia furaha. Nimekutana na wenzangu walemavu na walemavu bado tumekutana hapa.
Mimi kusema tu kwamba Mzee Mengi aendelee moyo huo na Mungu amjalie azidi kufanikiwa. Kiukweli nimeenjoy sana kwa sababu Mengi nilikuwa sijakaa naye, lakini nashukuru Mungu nipo naye. Mwenyezi Mungu amjalie tu kila la heri, afanikiwe katika mambo yake.
Kwanza mimi napenda kumpa pongezi mwenyekiti wa IPP Mheshimiwa Reginald Mengi kwa moyo ambao anauonyesha kwa ndugu zetu. Maana hii ni mara ya tatu mimi na perform kwenye shughuli kama hii, na ni kiasi gani kwamba anawajali hawa ndugu zetu, na sisi pia tunakuja hapa tunajitolea kwa sababu moja ya mashabiki zetu ni kama hawa ndugu zetu ambao hawapati nafasi ya kwenda klabu, ya kwenda kwenye ukumbi sehemu nyingine. Hapa ndio sehemu ambao wanatuona.
Nitoe hongera sana kwa IPP Media pamoja na Mheshimiwa Mzee Mengi, kwa sababu hii kitu sio kila mtu anaweza kufanya. Hii kitu kikubwa sana. Tunafanya vitu vingi miaka yote au mwaka mzima, lakini kuna watu hapo nyuma yetu ambao ni mashabiki wetu kwanza, ni watu ambao labda tunafanya biashara nao moja kwa moja au indirect pia, kwa sababu watu wananunua CD zetu au wanakuja tu kwenye show zetu au wanatusikiliza pia, kwa sababu tunaona watu wasiojiweza, walemavu, watoto yatima, ni kitu kizuri, na ndio maana umeona Shetta nimekuja hapa kufurahia.
Naweza nikasema kwamba ni kitu kizuri sana kwa sababu sio watu wote ambao wanaweza kuwa wanapenda mziki wetu na pia hata waka afford kuja kutuona sometimes. Kwa hiyo kitu kama hichi, kuna wale mashabiki ambao wanakuwa ukweli wanataka kuwaona, hawawezi kuwaona. Kwa hiyo kama hapo wakikuona inakuwa vizuri zaidi, yani hata unapata blessing kufanya vitu vingine vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni kama mmoja wa mchango kwa mashabiki zangu ambao hawana uwezo wa kuja kuniona sehemu zingine, unajua. Yeah, that's it.
Kama Jux alivyosema ni nafasi ya kipekee kuonana na wale mashabiki ambao usually hatupati nafasi kuwa nao, ambao hawawezi kuja kwenye show, wanakosaga nafasi za kipekee kama hizi. So nawashukuru sana IPP na nawapa nafasi ya kipekee na nafurahi kuwa mmoja na nyie.
Na kwa sehemu tu hivi ndivyo ilivyokuwa burudani hiyo ya kukata na shoka.
Oyo, oyo, oyo. Sema oyo, oyo, oyo. Kata shiba kata, kata kiuno kata.
E bwana, ilikuwa ni bonge moja la burudani, bonge moja la vibe bila kupimiwa.
Switi switi pe ichanganye nikuveshe pete ya uchumba. Chege Chigunda hapa bana, Hala 5, usikose kuangalia E-Newz kila siku, au sio bana?
Ni aje wadau, kama kawa ndani ya kichupa cha EATV chini ya mwamvuli wa E-Newz, niite Salum Mangala. Salamu zako zimeonekana zote fresh hapo. Once again from Musoma, Isho Boy na Soro Shamsi. Sikosi kutazama E-Newz Daily. Huyo anamaliza na Hala 5, na mwisho kabisa hawa hapa wako Batani, wanakuambia halo sana kwa wana wote wakawe. Ni mimi rais wenu Benny Kalongas, na washikaji zako na salamu zako tumezisoma fresh. Morpheus Genius behind the mic, nikukumbushe tu enews@eatv.tv ndo anwani safi kabisa ya kutupia picha, vile vile video safi kwa ajili ya Hala 5 na kuacha na video poa kabisa, and I'm signing out.
1, 2, 3, 4.
E-Newz imedhaminiwa na Coca-Cola.